Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 26 mwezi ni wa 11 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele za tuambia mvua yaleta maafa Mara, wanane wa familia moja wafariki dunia, habari iko ukurasa wa 3. Uchaguzi serikali za mitaa dakika za majeruhi, habari iko ukurasa wa 22. Wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe, habari yao iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Na sababu faida za kuimarika kwa shilingi, habari iko ukurasa wa 2. Na achana na gazeti la Mwananchi na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa za mbele wenyewe wanatuambia gusa achia ni Dar es Salaam Yanga Afrika inashuka leo katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam katika ligi ya mabingwa barani Afrika, habari yao iko ukurasa ni wa 2. Rekodi za ibeba Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 2. Championship leo katika ligi ya mabingwa leo barani Ulaya kuna timu Manchester City baada ya kutandikwa katika ligi kuu nchini Uingereza 4-0 dhidi ya Tottenham Hotspur. Manchester City wanashuka dimbani katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. The Citizen mwenyewe kurasa za mbele wanatuambia face JNHPP Turnbull to go live soon station competition nears. The news is on page 2. What it means as shilling appreciates against dollars. The news is on page 4. Why landlords should know the tenement. The news is on page 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Majira katika kurasa za michezo na burudani, wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika Al Hilal mechi ya kibabe leo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha Ramovic Mwamnyeto wachimba mkwala mzito, habari yao iko kurasa 22. Simba Sports Club Bravos tunao na tunatamba nao kesho, habari yao iko kurasa 22. Majira kurasa za mbele wanatuambia kuhofia kushindwa sababu ya wanawake wengi kutoaminika, habari iko kurasa wa 2. CRDB kukopesha vituo vya mafuta vya Puma Energy, habari iko kurasa wa 4. Mafuriko ya ua watu 9 wa familia moja, habari yao iko kurasa wa 4. Tanzania kuendelea ushirikiano na Japan, habari iko kurasa wa 4. Na taarifa za rushwa ya ngono zaipasua kichwa TAKUKURU, habari iko kurasa wa 4. Dr. Biteko ahimiza Watanzania kujitokeza kesho kupiga kura, habari iko kurasa wa 4. Tanzania Leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia ikiwa tarehe 26 mwezi ni wa 11 mwaka 2024, Tanzania Leo wanatuambia Amos Makalla afichua mazito chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, aeleza mkwamo kwenye uchaguzi, asema waliwekeza katika maandamano, habari yake iko ukurasa wa 3. Chama cha Mapinduzi CCM kuhitimisha kampeni zake kwa kishindo leo, habari iko ukurasa wa 4. Ushiriki wa Samia G20 wafungua neema, habari iko ukurasa wa 8. Na Jumatano ya mafuriko wote wa taasisi uchaguzi Samia, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania Leo katika michezo na burudani wanatuambia njoo uone Yanga ya ahidi makubwa leo katika dimba la Benjamin William Mkapa inashuka dimbani kupambana na Al Hilal, habari iko ukurasa wa 21. Fadlu sijui Bravo ila watakiona cha mtema kuni, habari iko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Mwamnyeto wananchi ondoeni hofu, njooni katika dimba la Benjamin William Mkapa leo. Kocha awataka wachezaji kuwa na utayari kiakili na kisaikolojia, habari kwa ukurasa wa 22. Tabora United yatoka nyuma kusawazisha goli 2, habari kwa ukurasa wa 21. Mohamed Salah kuondoka Liverpool, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika kurasa za mbele wanatuambia funga kazi kampeni serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 2. Biashara ya skanka ishika kasi, habari kwa ukurasa wa 4.
Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia makocha Dar es Salaam Yanga Afrika Al Hilal watambiana, habari kwa ukurasa wa 22. Ofisa habari Tabora United anusurika kuolewa bure, habari kwa ukurasa wa 22. Ni ofisa habari wa Tabora United Nyuki wa Tabora baada ya kutoa ahadi yake kwamba Tabora United ikifungwa na Singida Black Stars ataolewa bure, habari yake iko ukurasa wa 22 katika gazeti hilo. Zanzibar Leo ukurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia waumini jijengeni kiimani, habari kwa ukurasa wa pili. Msajili wa hazina kutoa mafunzo wa mifumo ya usajili mali za umma, habari kwa ukurasa wa 3. Tumieni mifumo kupunguza gharama za uendeshaji mlembo, habari kwa ukurasa wa 3. Biashara ya kaboni future ya uchumi Hemedi, habari kwa ukurasa wa 2. DCA yawaonya waganga wa kienyeji, habari kwa ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Lamovic sina mchezaji star Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Alasi Mtanda hamasa yake ya michezo iheshimiwe, habari kwa ukurasa wa 4. Na Pep Guardiola sijatoka katika mbio za ubingwa, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club kuikaribisha Bravo kesho, habari kwa ukurasa wa 21. Na Singida Big Star Tabora United hakuna mbabe, habari yao iko ukurasa wa 22. Wamachinga katika kurasa za mbele wanatuambia njia mpya mtandaoni dawa za kulevya, habari yake iko ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa mgeni rasmi kongamano la kimataifa la waandishi, habari iko ukurasa wa 3. Na Doto Biteko, tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu, habari yake iko ukurasa wa 4. Ni makamu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naibu waziri mkuu huyo Doto Biteko asema tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu wote, habari iko ukurasa wa 21. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 26 mwezi wa 11 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.